Na kwingineko ni kwamba wazazi na walimu wametakiwa kuwa macho wanafunzi wanapojitayarisha kufungua shule muhula ujao, kwani viwango vya utumizi wa dawa za kulevya vimeongezeka miongoni mwa watoto kaskazini mwa bonde la Ufa. Mwanahabari wetu John Wanyama alihudhuria hafla ya kutoa hamasisho hilo na kutuandalia taarifa hii.
Ni hapa ambapo kongamano la kuhamasisha watoto, vijana pamoja na wazazi kuhusu athari ya utumizi wa pombe na dawa za kulevya liliandaliwa. Utafiti wa punde uliofanywa na shirika la kukabiliana na mihadarati la NACADA unavunja moyo, kwani watoto wa chini ya miaka 6 wameanza kutumia dawa za kulevya, jambo ambalo lina athari kubwa kwa kizazi kijacho.
Of even getting children as young as 6 years getting initiated. And if you hear of 6 years, this is a child who has not really gone to school. So that tells you that I think the home environment is actually introducing children that early.
Msimamizi wa NACADA kaskazini mwa bonde la Ufa, Eunice Arubia, amesema kuwa viwango vya dawa za kulevya vimekita mizizi, huku watoto wa umri mdogo wakianza kutumia vileo, lakini ni nani wa kulaumiwa?
Actually, some parents or caregivers actually avail the substances at home. You know, if you come with alcohol and in the process you are intoxicated yourself, you don't know at what point children will even tend to do what? To use the same. And in some families, you'll find they're even glorifying consumption of the same.
Kids as young as 6-year-olds are getting involved in drug and substance abuse. That means as a society, we have failed in a way. And from a parent's point of view, I think parents are very instrumental as caregivers to ensure that these kids don't get to touch drugs.
Sasa wito ni kwa maduka yaliyo karibu na shule yabomolewe, kwani huenda ikasaidia katika kupatikana kwa dawa hizo kwa urahisi. Pia waliozungumza katika kongamano hili wamesema ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao hawapati nafasi ya kujiingiza kwa dawa hizo zilizo na madhara makubwa kwa watoto.
Parents, as a parent, as a father, I think it's about the high time we take responsibility and be there for our children, because the absence of fathers in this case is what brings the issue of children looking for comfort in other places. And more this time is the drugs and the wrong company.
Your habits as a parent, when you come home smoking or you come home with a bottle of alcohol, what are you showing your kids? We know that kids at that young age get to imitate a lot.
Children in psychology will always see and do. What they see you do as a parent or a caregiver is what they'll tend to do, because you are just a reflection of your children.
Kongamano hilo liliandaliwa kwa ushirikiano wa Rupa Kids Corner na shirika la kupambana na dawa za kulevya NACADA mjini Eldoret. Wanaosema husema umleavyo ndivyo akuavyo, na inasikitisha kwamba watoto chini ya miaka 5 katika kaskazini mwa bonde la Ufa wanatumia madawa ya kulevya. Swali ni je, ni uozo umeingia katika jamii ama ni wazazi wameshindwa na majukumu yao? John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.